Hello guys, hope mko fiti. Na hii video nimeamua kuiunda juu ya venye nilikuwa nimewaambia, hata nimeunda tu usiku immediately after confirming something. Then Kachura finally ameshikwa. Huyu ndiye amekuwa tatizo kubwa zaidi na mtu ambaye amekuwa akituzungusha, mtu ambaye aliiba bunduki ya DCI Godfrey na akajaribu kuepa nayo. Now that ameshikwa, by the way guys, mnaona ile utaratibu DCI Godfrey amefuata? Sio ile kukimbilia tu maneno, oh, unashika mtu unapiga risasi. No, mmeona vile DCI Godfrey na DCI Frank wamefuata utaratibu moja kwa moja mpaka akafikia mahali Kachura ako. So far watoto waliokolewa kwa hiyo msitu, watoto wawili, hata kama bado wengine hawajapatikana, lakini finally Kachura ameshikwa. Hiyo ni makofi kwa DCI Godfrey, DCI Frank na bila kusahau Samaritan, Director Samaritan, bila kusahau pia wenye wote wamehusika kwa hiyo mishoni mpaka kuja kumpata Kachura mahali alipo. Na my question is, kuna watu wanasema Kachura apigwe risasi, yani Kachura amaliziwe. But guys, jana kwa live niliwaambia, sahii mnaweza sema Kachura amaliziwe ama Kachura apigwe risasi. But sasa the issue is, mahali hao watoto wengine 50 wamefichwa, nani atapeleka ma DCI huko? Nani atapeleka DCI Godfrey na DCI Frank ama pamoja na Samaritan huko? So kuna kitu nafaa tufikirie hapa, na najua hiyo polisi washafikiria already. Wewe umesikia mahali DCI wakisema watampiga risasi? Hapana. Wanamuuliza kuhusu bunduki, wanamuuliza kuhusu watoto na magaidi wengine wako wapi. Unajua kama nani Kachura hajai tangu ashikwe alafu akatoroka, hajai kuwa na wasiwasi ama hajai jisalimisha, hiyo ni kumaanisha connection ya Kachura iko juu zaidi. Na hii nikisema iko juu namaanisha aje? Kachura ashajua niko na watu wengine kando na niko na watoto, so I'm so important to these people. Hata yeye ako sure, hata nikishikwa siwezi malizwa. Lakini chenye hiyo ni kubahatisha na bahatisha. Unajua kama ametembea tembea na DCI Frank, ashajua hasira ya huyo polisi imefika wapi. Ashajua hasira ya DCI Frank imefika wapi. Na DCI Frank ni ule mwenye anaweza amua, wewe unanisumbua, akumalizia mara moja, hana shughuli na wewe, akumalizia mara moja. Lakini sasa iko hivi wadau, mahali kesi iko, hata DCI Frank haezi dhubutu kumaliza Kachura kwa sababu kuna more than 50 lives zinafaa ziseviwe huko kuliko hii moja yenye mnaona hapa yenye mnasema imaliziwe one time. Sasa hii ikimaliziwa hao watoto na venye watoto ni vitu watu wa maana, then what will happen next? So sasa hii tunaangalia pande zote mbili, tuache kuangalia tu hapa tuone tu DCI. No, Kachura ifai apigwe risasi. Kachura inafaa aekwe ndani, ateswe, apelekwe mahali watoto wengine walipo. Na kama kuna kitu inaweza fanyika, aitishwe asiteswe, ndiye apeleke mahali watoto wako, ni sawa. Ndio mpaka watoto wapatikane, wacha iko maisha yenye anataka mpaka watoto wapatikane. But akikataa kusema, na hiyo afinywe. Afinywe mpaka aseme mahali watoto wamefichwa. Guys, chenye nataka kuambia ni hivi. Being a police is not easy. Unaweza pata mtu kama huyu anataka kukumaliza, lakini wewe ifai ummalize. Na si ati tu juu unataka kupatia information zingine, hapana. Hata kikazi kuna sheria pia polisi wamepewa. Lakini sio kumaanisha atawezi kumaliza. Ukiwa kichwa mbaya kabisa anakumaliza. But hao DCI wetu wako na akili. Wakimaliza Kachura, nani atapeleka mali watoto wako? Nani atapeleka mali watoto wako? Watoto wataseviwa na nani? Nao tuache kuongea kuhusu hiyo kwanza. Hebu tuongee ile vita Kachura ametandikwa.
Hebu angalia ile vita Kachura ametandikwa. Alafu niambie huyu jamaa ni kichwa ngumu kiasi gani. Anatandikwa na bado haongei mahali bunduki iko, anasema tu iko huku. Na unajua kitu moja na hawa magaidi, kama mmenotice, hawa magaidi wanapenda kuzungusha watu. Unasikia oh iko huku, wanapenda ku waste time zaidi. Sijui hiyo ku waste time wanataka mzunguke mzunguke mpaka mkuje mpatikane mahali, yani mkuje mu give up. Juu unaweza shinda tu na gaidi. Anashinda akiambia tuelezee mahali watoto wako. Anaenda huku, anarudi huku, anarudi, anarudisha the same same area bila kufanikiwa. So technique moja ya magaidi wanapenda ku waste time ili waone kama magaidi wengine watakuja wajaribu kuokolea. Na hivyo ndio ilifanyika wakati Zuru wa Murang'a alikuwa uhai. Wakati wameandwa pale wamekataa kupeana direction, Kachura akakuja na bunduki na akatoroka, akashoot akatoroka. So guys, these people already wamejipanga, wako na calculated move already. Hebu kidogo tuongelelee huyu gaidi amepigwa risasi. Huyu ameuawa. Huyu anaweza sema, huyu anaweza laumu mtu yote. Hapa hatuwezi laumu DCI ati kwa kitu chochote. Huyu alikuwa na hepa. Yaani aharibu life za watoto na ajaribu kuhepa. So huyu alitendewa haki, huyu alifanyiwa ile kitu ambayo inafaa. So far alipigwa risasi akajificha. Za pili nazo zikampata. Za pili nazo hakufaulu kuhepa. So wadau, Kachura ako arrested sasa. Sasa hii ni sherehe. Unajua gaidi alikuwa tisho. Huyu alikuwa tisho. Wacha venye mnasema Futsubishi. Wewe umeona Kachura hata ana care less about life yake. Wewe umeona Kachura anaweza pigwa risasi, anaweza pita mahali risasi ziko na anapita mbio. Okay, Kachura chenye anajua sasa hii amebakisha tu kukufa na kutengeneza pesa. Yeye anataka pesa na kukufa. Unajua ingekuwa mtu kama mimi ama wewe, tujue tuko wanted na polisi, hata sasa hii tungekuwa Tanzania, nchi nyingine kabisa, tuondokee Kenya. Juu tunajua once DCI wameanza kutafuta, hata uingie kona gani, lazima watakupata. Mostly kwanza kama unatumia kitu kama simu ama uko na marafiki, lazima utashikwa. Unajua watu wanapeananga watu kwa polisi ni marafiki, simu, zile device mnatumia na kuonekana na kuwekewa poster ya wanted, post imewekewa pale, poster imewekewa pale, uko wanted, mtu akuona na kuseti. So Kachura Kenya mzima inamjua. Kachura polisi wanamfahamu. Kachura mpaka magaidi wenzake wenyewe ndio wanapeleka polisi mahali Kachura ako. Wadau, saa hii sasa DCI inafaa wamweke tu pingu na nyuma. Huyu hakuna siku ataiachiliwa, ataiwekwa bila pingu. Na ile makosa ilifanyika ile siku ndio Kachura kaepa, ni kwa sababu tu ilibidi aachiliwe ndio aende kuongea na gaidi, wapeane, wa trace pande zote. Lakini kama angeongea na gaidi, Kachura saa hii angekuwa ametoroka, angekuwa bado ako under arrest. So guys, vitu zinazidi zikikua, yani ikikuwa moto, yani moto kubwa. Sasa hii tuko na hope za watu kupatikana. Si Mungu ni mwema wadau. Na nimekuwa live nikielezea wazee tu wasee hivi. Mungu naye alalangi. Hao watoto wenye wamepotea watapatikana, and that's true. Watoto wenye wamepotea lazima watapatikana. Mungu atasaidia, watoto watapatikana na kila kitu tarudi to normal. Lakini wadau nawakumbusha, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ugali. Watu wasianze pia kucelebrate sana Kachura ameshikwa, ugaidi imeisha. Unaona kuna magaidi kama Futsubishi, Kachura, Zuru wa Murang'a, wengine hata walifariki, ni past tense. So kumaanisha kuna wengi zaidi, si hao wenye tunajua tu sahi, kuna wengi zaidi bado wenye hatujui. Lakini tu Mungu mwenye alisaidia DCI Godfrey wakajua njia ya kufuatilia mpaka wampate nani? Wakuja wampate Kachura. Hivyo ndio kutaenda mpaka wengine wapatikane. Na venye tu Mungu alisaidia Samaritan wakakuja wakapatana na Liz, Madam Liz na bwana yake. The same same Mungu atasaidia watoto watapatikana. Sawa, ombi langu ni hivi. Mungu asaidie tu kabisa hao watoto wapatikane wakiwa uhai. Hiyo nayo itakuwa ni furaha yangu. Wakipatikana tu wakiwa uhai, wakiwa tu hai, hiyo hata hatutakuwa na neno la kusema, itakuwa tu kazi ni kuwachukua baada ya wengine tukipeleka police station waweze kutafutia wazazi wao. Na sasa nilisema kwa wale wenye watoto watapatikana wakiwa uhai, Mungu asaidie pia wazazi wao waweze kufurahia, kwa sababu hakuna mzazi anayekuanga na furaha hata kama mtoto wake ni mlemavu ama nini akiwa amepotea. Furaha ya mzazi ni kila mtoto ako kwa mikononi mwake na ako safe. So guys, mambo inachemka tu polepole, lakini inazidi kuwa mzuri. Now the big question now yenye inabaki hapa ni hivi. Kachura atakubali kuonyeshana mahali bunduki ya DCI Godfrey iko? Najua ndio swali bado iko. Atakubali kuonyeshana mahali bunduki ya DCI Godfrey iko? Lakini sasa hii ameshikwa. Unajua ingekuwa ni mimi, ni venye wale ni polisi waweze fanya hivyo. Ningechukua kitu sharp, kidole moja moja kila siku mpaka aonyeshane kila kitu. Unajua ukikata tu kidole moja atakupeleka mahali watoto wako, akupeleke mahali bunduki iko na kila kitu itakuwa sawa. Lakini sasa mimi sijaiona gaidi kichwa ngumu kama Kachura. Kachura anakata, ukiza mkata mkono haizi ongea. Hiyo naye nawashua, Kachura haizi ongea. Lakini wacha tuone DCI Godfrey atatumia mbinu gani. Leo nimewacongratulate maafisa wetu. Unajua wamefanyaje? Wametumia ujanja kuongea na huyu gaidi, aongee na Kachura mpaka wakapata location mahali Kachura ako. Otherwise kazi ingekuwa tu ni kuzunguka, kuzunguka marisasi bila kufanikiwa kumshika Kachura. Now my people, all is well. Na mimi nawaambia mambo inazidi kikua mzuri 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 kabisa. Na bila kusahau, kindly if you're new here, make sure you subscribe to the YouTube channel na tupatane next time.